Waislamu watukufu, tuko katika wilaya ya Handeni, msikiti mkuu wa Ijumaa, na tuko hapa leo kwa kazi maalum ya mashindano ya kuhifadhi Qur'an, na mashindano yanaendelea, lakini umefika wakati wa swala. Lakini vile vile tulikuwa tuna mgeni rasmi na mgeni maalum ambao tumewaalika katika mashindano haya, na tumemwalika Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Handeni mjini, lakini leo tukamwalika mgeni maalum Mheshimiwa sana sana rafiki yetu, kipenzi chetu, kipenzi cha watu, Bwana Habib Mbota maarufu Moja kwa Moja. Lakini kwa sababu kuna kikao kinaendelea na yeye ni mmoja katika wahusika kikao hicho, tunaona kwamba kabla ya swala basi nafasi hii aichukue kuweza kuzungumza chochote, na kwa sababu yeye kama mnavyofahamu kwamba ni mtu mwenye shughuli nyingi, ni mdau wa mambo mbalimbali, kiasi kwamba watu wote wa Handeni mjini na Handeni vijijini, huyu ni mkombozi wao kwa mambo mbalimbali. Tunashukuru sana kwa kuhudhuria katika hafla hii. Sasa moja kwa moja tuweze kumpa fursa hii ndogo aweze kuzungumza machache, tuweze kumruhusu kuendelea na majukumu yake. Mheshimiwa, tafadhali mashukuru, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shehe wetu wa wilaya ya Handeni, Alhaji huyu mzee wetu Shabani Kizulwa, mashehe mbalimbali hususani baraza la ulama, ukiwemo shehe wangu Nurdin almaarufu Nuru Kompyuta, Shehe Muharami na wengine wote ambao tuko hapa, wasikilizaji, watazamaji, ama kwa hakika Mwenyezi Mungu atubariki, kwa sababu tunachokisikiliza hapa ni nuru, na hakuna mtu mwenye nuru halafu tena akaingia gizani, isipokuwa giza litamfuata kwa ajili ya yeye kutoa nuru. Ndugu zangu, mimi niwashukuru sana kwa mwaliko huu juu ya mashindano haya ambayo yako chini ya Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA, lakini niwaombe sana wadau wenzetu wa maendeleo. Muda mwingi tumekuwa tukiwekeza kwenye mambo ambayo ni lahwi, kwa maana ya upuzi. Ni sasa tuanze kustuka. Kwa nini tumewekeza kwenye mipira? Kwa nini tumewekeza kwenye madisko? Kwa nini tumewekeza kwenye michezo yote ambayo haitupeleki sisi peponi? Ni wajibu wetu sasa, kila mwenye uwezo wa fedha, ushawishi, kutumia nafasi hiyo kuweza kuongeza mashindano haya yawe endelevu, kwa sababu yataibua vipaji vya vijana wetu. Na sasa hivi shehe wetu wa wilaya, watoto shuleni kule wanasoma mpaka wikiendi, kwa maana inatakikana na sisi tutumie nafasi ya kupata wasomi kwenye hizo hizo wikiendi mashuleni, waende wakasomeshe Qur'ani. Sasa hatuwezi kuwapata kina Shehe Muharami, wana majukumu mengi, wanatakikana vijana kati yetu ndio tubebe dhamana hiyo. Kwa hiyo niwaombe vijana wenzangu, tusapotini haya mashindano, lakini tuendelee kuwa washauri wazuri wa kuwasaidia viongozi wetu katika kufanikisha mashindano kama haya, sambamba na uboreshaji wa madrasa, sambamba na walimu. Binafsi mimi nawashukuru sana Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA wilaya ya Handeni, mmekuwa kipaumbele mno. Hakuna taasisi mmewahi kuizuia kuwekeza katika Uislamu, isipokuwa tu ifuate taratibu na kanuni na miongozo ya baraza na kanuni za Uislamu. Hilo jambo mnalisimamia kwa karibu, na ndio maana nashirikiana sana na katibu pia wa baraza hili la BAKWATA kila hatua kuhakikisha tunatoa taarifa. Na niwaombe wenzangu wa taasisi nyingine wote, jambo linalohusu Uislamu wenye dhamana kuu ni BAKWATA. Twende tukawape taarifa, tushirikiane nao. Usiseme tu hili la dini, wewe ukajuaje la dini bila kufuata wasomi? Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tuendelee kushirikiana kwenye jambo hili, na mimi niseme tu kwa sababu shughuli hii na mgeni rasmi ambaye yuko hapa, katibu wa mbunge, basi naamini kwenye changamoto nyingine zote tutakuwa tunashirikiana ili kuweza kuhakikisha jambo letu hili limeanza vyema na liwe endelevu. Yaani siwe tu leo ndio basi kwa sababu wako watu wachache. Hapa ndo limeanza, na kwenye kuanza kuna ugumu siku zote. Kwa haya machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.